Biashara mmeikamata. Chuma ulete mmeijaza kibao. Kwa nini? Njoo hapa. Kwa nini biashara yake mmeikamata? Kwa nini mmekamata biashara yake jamani? Na hata kuolewa hamtaki aolewe. Tunataka sasa hivi aolewe.
Taki aolewe.
Hamtaki aolewe?
Ndio.
Kwa nini hamtaki aolewe?
Ana kipaji kikubwa huyu.
Ana kipaji nini?
Kikubwa.
Cha uimbaji.
Ndio.
Cha uimbaji, cha uhubiri.
Cha uimbaji anacho, kila kitu anacho, hatutaki, tumeshikilia nyota yake.
Na nyota ameshikilia.
Tumeshika kila kitu, hata biashara hana kabisa, yani hana.
Hana.
Hana, na leo tulikuwa tumemnyima nauli, kazana kaja huku.
Mlimnyima hadi nauli?
Ndio.
Kwa nini mkamnyima nauli?
Yake tumefunga. Biashara yake tumefunga na anachokipata kabisa sasa hivi hata mwenyewe anasema.
Hakuna anachokipata.
Ndio.
Na washirika wa Yombo wote mmewazuia.
Ndio.
Yeah.
Tumewakamata, tumewapeleka kanisa lingine huko hawaji. Huyu anang'ang'ana kuja huku kwa nini?
Kumbe kuna watu mmewapeleka kanisa
Wote wote ndugu zako wote hawaji kanisani.
Kwa sababu gani mmewapeleka kule? Na maana ndio kuna moto zaidi au kuna moto?
Ya, tunawapoteza hapo wakija watafanikiwa.
Mnawapoteza. Kwa hiyo kule mmewapeleka ambako hakuna moto.
Ndio, yani huko hakuwazi kabisa, yani huko.
Huko hawakuwazi kabisa.
Wakiniona mimi nakuja huku wanashangaa, lakini huyu kwa nini anapenda huku?
Kwa hiyo kule na maana mmeona hakuna moto au ni nini?
Hamna moto kwa yule mchungaji anawadanganya, lakini huyu kwa nini anakuja huku?
Yule mchungaji anawadanganya. Wewe mchungaji wa Mungu adanganyagi. Adanganyagi. Tunafuta hiyo ya kudanganya. Wameona kuna upako.
Oh! Jamani mniachie mimi naondoka.
Bwana Yesu atukuze sana. Mnaona wachawi kumbe wanaweza wakakutoa mahali wanajua huku kuna moto wanakupeleka mahali palipopoa. Mumeona eh? Kwa hiyo mmewatoa, mmewapeleka ambako hapana moto.
Ndio. Ndio, lakini huyu anang'ang'ana kuja huku kila siku.
Si anajua nguvu iliyoko hapa.
Tunafunga biashara yake asikanyage, lakini anamwomba Mungu wake huyo akamleta huku.
Ah, usimzuru bwana. Usimuumize. Usimuumize, tusije. Tunataka tumuozeshe hivyo hivyo na uzuri wake.
Kwa hataki aolewe. Na mume wake anakuja sana, anaonekana anampenda, lakini sisi tunazuia.
Na mume wake anakuja.
Ndio, anakuja pale kazini kwake.
Ni mzungu Mwarabu.
Ni wa kawaida lakini mzuri tu.
Ni mzuri.
Ndio, anaweza kuishi.
Ana shape.
Ndio, lakini tunamuua. Jamani mnanichosha.
Nyanyulie huyu.
Mnanichosha.
Lala hapo, lala. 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 Mapepo yaliposikia sauti ya Yesu yalisalinda.